Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwani unafikiri hekima inatoka wapi? Hekima inatoka kwa Mungu, na Mungu ndiyo huiandaa hekima kuiweka ndani ya mtu, kwa sababu hekima ndiyo misingi ya mwanadamu, namna ya kumtengeneza Mungu, namna ya kumtengeneza mwanadamu, yaani mtu kuwa na connection ya kimungu ndani yake. Ndiyo maana neno heshima, unapotamka neno heshima, umetamka mamlaka yaliyoko juu ya madhabahu ya kimungu. Na ndio maana unaambiwa unakaa, ukikaa kidogo unashangaa, kwa kweli mimi kanisa fulani huwa silielewi kabisa. Kwa kweli mimi kanisa fulani huwa silielewi kabisa, yaani sisikii vile wanavyozungumza, muda mwingi nakuwa nimelala. Sikiliza, ni kwa sababu ndani yako hekima imepungua. Ni kwa sababu ndani yako hekima imepungua. Na hekima ikipungua ndani yako, unahisi kuwa umerogwa, kwa sababu mawazo yako yanaendana na hekima ya moyo wako, kwa sababu hekima hubeba mambo yaliyomo kwenye mwili wako na kwenye ufahamu wako wa roho, huwa unatembea na hekima. Hekima inapopungua kwenye mwili wako wa kawaida, hata kwenye ulimwengu wa roho umeipunguza hekima. Na ndio maana baada ya hekima ikiwa imepungua kwenye mwili wako, unaanza kuota umeshika mapanga, unaanza kuota ndoto za kuua watu, unaanza kuota ndoto za machoka, unaanza kuota ndoto za kuvunja milima, unaanza kuota ndoto za kupambana, kwa sababu ile hekima imepungua kwenye nini? Kwenye mwili wako. Ina maana tunakuja kugundua ya kuwa hekima ni milango ya Mungu. Kama ukiwa una hekima, ina maana umemkaribisha Mungu kwenye moyo wako, kwa sababu hekima ndiyo mlango wa nani? Ndiyo mlango wa Mungu. Sema hekima ni mlango wa Mungu. Kwa sababu utakapokuwa na neno hekima ndani yako, utakapokuwa unanena vyema ndani ya mlango wa hekima yako, ina maana ile hekima itakuongoza kupata vitu vilivyoko juu yako, yaani vilivyopita ufahamu wako. Na ndio maana mtumishi wa Mungu mmoja aliambiwa na Mungu, je, unahitaji nikupe nini kwenye ulimwengu huu? Akamwambia Mungu, nahitaji unipe hekima, kwa sababu kama hauna hekima, ina maana bado hujakamilisha agano la moyo wako, bado hujawa karibu na Mungu, bado hujawa karibu na Mungu, kwa sababu Mungu anawatafuta wenye hekima ndio kae ndani yake. Kama una hekima huwezi kukaa ndani ya Mungu. Mungu anawakaribisha wenye hekima ndio wakae ndani yake. Na ukisoma Biblia, Biblia imeandika na watambua wangu ingali wamo tumboni mwa mama zao. Na maana wewe unaweza ukawa ni mlevi mzuri sana, unaweza ukawa ni mzinzi mzuri sana, unaweza ukawa ni muongo mzuri sana, unaweza ukawa ni mlevi wa kupindukia mpaka unalala huko huko, lakini Mungu anasema na watambua wangu ingali wamo tumboni mwa mama zao. Haleluya! Ina maana kumbe unaweza ukawa unalewa, kumbe una ahadi na nani? Una ahadi na Mungu. Unaweza ukawa malaya mzuri, kumbe una ahadi na nani? Una ahadi na Mungu. Unaweza ukawa ni mzinzi mzuri, kumbe una ahadi na nani? Una ahadi na Mungu. Kwa hiyo Mungu huweka kitu ndani yako ili Mungu baadaye akapate namna ya kujivunia Kama alivyojivunia kwa nabii wake ambaye aliteseka na kupitia mateso kwa sababu ya mpango wa Mungu na shetani. Na yeye huyo ni nani? Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu alipomshusha Yesu, Yesu alisema, sikuja kwa ajili ya watu wakamilifu, nimekuja kwa ajili ya watu wenye dhambi. Ina maana Mungu hakuja kwa sisi ambao hatuna dhambi, lakini Mungu alishuka kwa wale wenye dhambi. Sasa mimi na wewe sio watakatifu, na ndio maana Yesu anashuka ndani yetu. Yesu anashuka ndani yetu, anakuja kukaa ili apate sehemu ya kuweka kiota chake, ili tuzidi kunena yaliyo haki mbele za Mungu, kwa sababu utakaponena yaliyo haki mbele za Mungu, Mungu utamwambia azidi kukufanya kwa mnyoofu, unyoke mbele zake, usipate mamlaka na maneno ya kuwa unajibu vibaya mbele za wanadamu watakapokuwa na kuuliza maswali yao ambayo wao wanahisi kuwa ni mtego, ambapo ule mtego unaweza ukauluka au ukasema mengine ambayo huenda yasiwe yako yana utukufu mbele za Mungu, ukajikuta unatoka nje ya uso wa Mungu, Mungu akakuacha ukabaki unaenenda mwenyewe. Haleluya! Na ndio maana nakwambia utafute sana uso wa Mungu, kwa sababu uso wa Mungu ndio kibali cha mwanadamu. Endelea kusoma mstari unaofuata.
Mstari wa 8 unasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
Naam, unasema mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
wala usiiache sheria ya mama yako.
Wala usiache sheria ya mama yako. Endelea.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako.
Kwa maana hayo yatakuwa kilemba. Endelea.
Cha neema kichwani pako.
Cha neema kichwani mwako.
Na mikufu shingoni mwako.
Na mikufu shingoni mwako. Haleluya. Endelea.
Namba 10 inasema, Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Naam. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali, kwa sababu wenye dhambi wana vishawishi vitamu, na unakuta nakuja.